Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwa tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Siku ya jana tunasema ambapo tulikwama, na mimi bila kupoteza wakati, kwa sababu muda wetu tulionao tunatamani kufanya makubwa zaidi katika taimu ambayo tuko nayo. Lakini nikukumbushe tupo na Vodacom. Naitwa Kijumbe Brand. Karibu tuweze kuyafahamu yale ambayo Shani anatamani tuweze kuyajua kuhusu maisha yake. Siku ya jana tunasema ambapo tulikwama, Shani akitueleza baada ya kufika kwa bibi na kuanza harakati, lengo kubwa ni kuuteka upendo wa William. Lakini kwa ambaye hukuwahi kusikia William ni nani kwa Shani, William ni kaka wa hiari. Na hii ni baada ya kuamsha hisia rafiki yake na Shani kumweleza unakaaje na kaka na uzungumzi naye chochote au mkamati ukawa na wewe, kwa sababu anaonekana ni mtu mwema, ni kijana mzuri, ni kijana smart, ataweza kukusaidia wewe na wadogo zako hapo kwa siku za usoni. Na hii ni baada tu ya kuonyesha huyu William kuwa anakuja na rafiki yake wa kike, basi rafiki yake na Shani akamshawishi kweli tumteke uwe naye. Na Shani anasema baada ya kujaribisha kwa upande wa vipodozi, kwa upande pia wa kubadilisha nguo, yaani kuvaa mavazi tofauti tofauti ya kumfanya anione, anipende mimi, lakini vyote viligonga mwamba. Hatua tuliofikia sisi ni hatua ya kuja kwa bibi, tunaita tiba nyingine, tiba mbadala. Hii ni tiba ambayo tukaambiwa kwamba kuna dawa ya mvuto, utapata mvuto, ataniona, atanipenda na upendo utaibuka kwake. Na haya ndio siku ambayo bibi alikuwa akimuelekeza Shani aweze kuyafanya. Shani anasema yale mayai yalipokuwa yakilipuka, basi bibi alikuwa akiniambia endelea, yani niendelee kuimba, niendelee kuzunguka. Asikwambie mtu kama ni upendo unatafutwa kwa nguvu kiasi hicho. Mimi nikasema basi huenda ikawa kuna mabinti wenzangu pia huwa wanapataga tabu kweli kweli. Mimi nikawa ninazunguka, nazunguka, naimba. Bibi anasema imba, mimi naimba. Mayai yanazidi kulipuka mpaka alipofika lile la tatu. Bibi alinihakikishia kule alipo William moyo wake umelipuka, yani umeshalipuka, yani nimebaki wewe tu, ushindwe mwenyewe. Lakini baada ya zoezi hili bibi pia nakumbuka alinipa dawa, akasema hii utakuwa unaiweka wakati anaenda kuoga. Jitahidi sana kama unavyofanya kwenye chakula. Na hii ni dawa ambayo si rahisi kugundua kwa sababu ni kama vile kimiminika, ni kama vile ni maji, kichupa kidogo. Akasema hii utamwekea na asione, asigundue, na haionyeshi tofauti yoyote kwenye maji. Labda useme maji yakiingia mdomoni anaweza akahisi kitu, lakini sio rahisi kuhisi kwa sababu amejenga imani na wewe. Bibi akasema hakikisha hakuoni, lakini sio kwamba utaweka kila siku. Yani hii unafanya kuchochea azidi kukuelewa wewe ni nani. Basi mimi na rafiki yangu tuliweza kuondoka, tukarudi mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani, kweli kabisa, yani nilipofika tu nyumbani, nakumbuka nilikaa kidogo, kaka William alirudi nyumbani. Nikamwambia, vipi kaka, mbona leo mapema sana? Kaka William akaniambia, yani sijui nikueleze nini. Hebu sogea, sogea karibu. Yani akaniambia nisogee tukae karibu karibu. Nikamwambia ehe, niambie kuna tatizo ofisini? Kaka Willy nikasikia kwa masikio yangu mawili akinitamkia.
Akaniambia huwezi amini. Yani huwezi amini Shani, nimekaa ofisini, yani vitu havinipi, yani ninakumisi, ninakukumbuka, ninataka niwe karibu na wewe tu, tukae hivi. Nikamwambia we kaka Wile. Kaka Wile akaniambia haki ya Mungu tena, yani nakuona, yani sijui, siwezi kufanya kazi. Nikamwambia sasa niambie sasa, hapa mimi moyo wangu uko tayari kusikia hicho kitu ambacho nataka niambie. Kaka Wile akaniambia, yani unajua ninapokuwepo kazini kule na wewe unapokuwepo huku nahisi kama vile nakuwa niko mbali kabisa na macho yako, natamani muda wote unione. Unajua mimi ni mtu ambaye nimekuwa na nyie kwa muda mrefu sana. Nikamwambia ndio Wili. Akaniambia ndio maana natamani kukaa karibu na wewe muda wote. Moyo wangu basi unazidi mimi kunipa tabasamu ndani yangu. Akaniambia tena, unajua ninapokaa karibu na wewe najisikia amani sana. Nikamwambia kweli. Lakini nami nikamwambia, lakini sasa kazini kule itakuweje? Maana leo umefunga mapema sana. Kaka yule akaniambia hata kesho yenyewe siendi. Nikamwambia unasemaje? Kesho mimi siwezi kwenda tena. Kesho natamani tu nishinde na wewe hapa nyumbani, tuwe pamoja. Nikamwambia sawa. Sasa umemwacha nani? Kaka yule akaniambia kwa siku moja. Kwa siku moja sioni kama kuna tatizo lolote. Mimi moyo wangu unazidi kunipa tabasamu. Nikasema yes, vitu vinaanza kukubali, vitu vinaanza kutiki. Basi na kweli sasa mimi nikawa najipa hesabu. Unajua ni ngumu kwa sababu hata siku moja sikuwahi kumtengea kaka Wili maji ya kuoga. Na hii dawa niliyopewa nimeambiwa nimwekee kwenye ndoo yake ya maji anapoenda kuoga. Na sio niiweke tu kama na mimina tu kama vile maji ya kumwaga. Hii dawa inabidi isindikizwe na maneno. Maneno ambayo natakiwa nisindikize kwenye hiki kidawa ambacho natakiwa niweke kwenye maji yake ya kuoga. Natakiwa nizungumze. Niseme kwamba huyu William nataka anioe. Wanawake wengine wote wote awaone tu ni mbuzi. Yaani anione mimi tu na anioe. Aendelee kuwasaidia wadogo zangu. Kila mwanamke anayekutana naye barabarani, yani asimuone kuwa ni mtu, yani amuone tu sawa sawa na mbuzi. Lakini mimi peke yake ndio nione mwanamke mrembo, mwanamke ambaye ninaweza kutimiza haja ya moyo wake na kwenye maisha yake kiujumla anitegemee mimi. Alafu ndipo naweka sasa hii dawa. Unajua sasa mimi mazingira ya kuiweka ninatengenezaje, yani ninawekaje ya maji, kiukweli ilinipa mtihani. Nikasema ngoja taratibu tu nitafute mazingira mazuri niwe naweka. Lakini kwa hii siku ya pili nilishindwa, kiukweli nilishindwa kwa sababu ya mazingira ambayo tupo. Nikasema nikishindwa zaidi nitamuuliza rafiki yangu nifanyeje, kwa sababu wewe kwa haraka haraka tu unaanzaje? Yani kwa sababu ndoo zote zipo ndani na chumba chetu ni kimoja. Unapomimina maji, na sikuwahi mimi kumtengea maji ya kuoga, lazima atashangaa imekuweje leo unamtengea maji ya kuoga. Kwa hivi vitu vinahitaji uende taratibu taratibu ili mtu yote asijue chochote. Nikasema nikipata nafasi nitazungumza na rafiki yangu. Kweli siku ilipofika, yani palivyopambazuka, kaka Wili aliniambia mimi siendi kazini. Tukakaa hapa nyumbani. Nikamwambia sasa kule itakuweje leo? Akasema kwa siku ya leo sio mbaya. Nikamwambia kwa nini uendi kazini kaka Wili? Akaniambia kuna ubaya mimi kukaa karibu na wewe? Tukae hapa tuzungumze, kuna shida gani? Nikamwambia hamna shida, lakini nataka nikueleze jambo. Nazungumza hivi na kaka Wili, lakini kaka Wili ni mtu ambaye ananitolea macho. Unajua mtu anakutizama, ananitolea macho kweli.
Nikasema mbona ananitazama sana? Yaani nikizungumza naye, yani kazi yake tunaongea pamoja hivi, lakini yeye apepesi macho, yani haogopi. Ananitazama kwa macho akali kabisa. Kwa haraka haraka mimi nilianza kuogopa. Mpaka nikasema jamani, mimi nataka nitazame kwa macho ya mahaba, macho ya romantic. Yeye ananitazama macho kama vile wanasema, yani macho makali, yani kama vile unajua ukitazama na hayo macho unaogopa. Na mimi sitamani macho hayo. Mimi ningetegemea nitazame yani jicho la huba, ile jicho la huba lenyewe. Lakini ananitazama kama vile kuna kitu nakosea. Sasa naanza kujishuku, unajua. Alafu kwa haraka haraka nimekaa naye hapa. Natamani nikisikie hicho kitu anachotaka kunieleza, lakini hazungumzi. Nikamwambia niambie, nikupike chakula gani kizuri? Hapo tutaongea. Atanitajia, akaniambia nipike chakula hiki. Lakini muda wote anataka tu kuniona, tunazungumza wote, tunacheka pamoja. Tukapika chakula, tukala pamoja. Ikifika sasa muda ambao nataka mimi aniambie, tunazungumza stori zingine. Jamani, nilikuwa najisikia vibaya. Mpaka nikasema jamani, mbona hata kama ni dawa zenyewe mimi sizielewi. Sasa mbona mtu tu hata aongei, aniambie hicho kitu, yani natamani aniambie au anitazame kwa yani akae yani kiromantic, lakini yeye hata yani sipati vitu ambavyo navitegemea nivipate. Basi unajua mimi na rafiki yangu tupo karibu sana. Ukinieleza minong'ono yetu mimi na rafiki yangu, kwa mfano jambo likiwa limeenda tofauti, basi ni mapema sana lazima nimuite rafiki yangu, njoo njoo, hiki mbona sikielewi. Yani mara nyingi hizo zimekuwa nyingi sana kati yangu mimi na rafiki, tena kwa kipindi kama hiki tumekuwa tukiitana sana kwa hizo lugha. Najua kwa watu ambao nyinyi ni mashosti, mnapokuwa mmetenda jambo kwa pamoja wawili, kwa kushirikiana, kwa kushauriana, sasa mnapokuwa mnataka mlione jambo lenu linatokea, huwa kuna ile kuambiana, shoga nikwambie, basi mimi nimefanya hiki, nimefanya hiki, hiki na hiki. Hiyo imekuwepo sana. Basi mimi nikawa na hiyo, lakini majira jioni yalipofika, basi nikasema nichomoke niwe nje hapa gengeni. Huyu kaka William alikuwa yuko ndani kapumzika. Rafiki yangu akaja. Alipofika rafiki akaniambia, ehe, niambie. Nikamwambia yupo ndani, usizungumze kwa nguvu, yupo ndani leo. Rafiki yangu akacheka akaniambia, we, si nilikwambia mimi vitu vimeanza kujipa, tulichoanza kukipika tunakipakua, vitu vimeanza kujipa. Hakuenda kazini, na anavyoonyesha ni mtu ambaye mtu wa michongo, mtu wa kazi kazi, yani ni kazi kazi, leo hajatoka. We, basi mambo yamejipa, mambo super. Nikamwambia lakini kuna changamoto. Rafiki yangu akaniambia, ehe, nini tena kingine? Nikamwambia leo ameshinda, lakini mimi ananitazama. Rafiki yangu akaniambia, na wewe naye kama chizi, si ndo anakutazama, si ndo anakupenda, si ndo amekupenda? Yani hapo ndo amekupenda na kutazama, yani hapo ndo vitu ulitakaje, ndo mahaba yameanza. Nikamwambia ndio, lakini mwenzangu hata kama kunitazama ndo anitazame kwa jicho hilo, yani ananitazama kama vile dokta ananipa majibu, yani ananitazama macho makavu. Rafiki yangu akaniambia, kwani anakutazamaje? Nikamwambia rafiki yangu anitazami yani kwa ile kwa mahaba, yani ananitazama tu. Alafu kingine kinachonishangaza, hata aongei na mimi chochote, aniambii, yani ananiangalia tu, sijui kaweje. Yani kawa kitu cha ajabu, uwi, yani kawa kitu cha ajabu, anaangalia tu hivi, hata ongei kitu. Rafiki yangu akaniambia, shida yako wewe unataka vitu vitokee kwa haraka. Hatua ya kutazama pia nayo ni hatua nzuri. Hii hatua nayo kuangalia nayo ni hatua pia nzuri. Hatua ya kubaki nyumbani leo pia ni hatua nzuri. Hizo ndo dawa zinaanza kufanya kazi. Wewe unataka kitu kitokee hapo hapo? We Shani, mbona unaniangusha? Alafu sio na wasiwasi, hivi vitu vitajipa. Rafiki yangu alizidi kuniambia. Nikamwambia mimi hata sielewi. Ndio mtu aniangalie hivyo?
Yani anatoa jicho kama ndama. Yani alafu sasa akitoa jicho hata aonyeshi basi hata aongei. Rafiki yangu akaniambia hivi, subiri, vitu vinatokea. Yani vitu vinatokea. Kwani na ile dawa nyingine ushamwekea? Nikamwambia ile dawa bado. Akaniambia unaona sasa, wewe unataka vitu vitokee wakati kuna dawa ambayo hujaanza kumwekea. Sasa nikwambie, chochea hiyo dawa ukiweka inaongeza udambu udambu, yani ni utafanya sasa sio tu kukutazama, akutizame kwa huba, akuangalie kwa yani kwa madaha, akuangalie kwa mahaba. Hiyo unaita hiyo unaisema hiyo romantic, hiyo romantic ndio uiweke hiyo dawa sasa kwenye maji ya kuoga ili akuangalie sasa. Sasa wewe kumbe hata dawa yenyewe hujaiweka. Nikamwambia mimi nilijua tu ile kule inatosha, na hii nikasema nitakuulizaga labda haina haraka. Rafiki yangu akaniambia vitu vinaendaga bumper to bumper. Hii ndio unasema kwamba uje uniambie baadaye, ungetakiwa uanze kuweka. Tena kama leo hivi unashinda naye na hivi yuko ndani, toa kindoo chako nje, weka maji. Wewe tenga, ataenda kuoga tu, hata kama hukuwahi kumwekea maji ya kuoga, ataenda kuoga tu. Yaani hapo labda nikwambie kitu Shani, ile dawa ambayo tumeenda kuifanya kule, kama ulimsikiliza bibi kwa makini, bibi anasema ameshaulipua moyo. Kama moyo umelipuka, kwa hiyo moyo uko tayari, ni sawa sawa umemwandaa mtu, yani yeye yuko tayari, moyo umeshalipuka. Sasa moyo unasubiri umtendee yale ya msingi ili umvute. Unajua mwanaume ni kumvuta. Kwa mfano hivyo, inatakiwa wewe sasa uchukue maji umtengee, ataenda kuoga tu, chakula kizuri mpikie, mweke hapo, atakula. Ndio inavyotakiwa, kwa sababu moyo wake uko tayari na tushafanya kazi, tushampika. Changamka Shani. Haya tulizungumza mimi na rafiki yangu tena kwa utaratibu, tukihakikisha hakuna yeyote anayetusikia, tukiwa tumekaa nje. Wakati huo kaka William yuko ndani amepumzika. Hizi ni mbinu nimepewa na mimi nasema ngoja nijaribu niangalie. Akaniambia hakikisha hiyo dawa namwekea leo, anaenda kukoga maji na sawa sawa na ulivyoelekezwa. Hakikisha unafanya hivyo Shani. Haya, rafiki yangu alinieleza, mimi nikaanza kuyatendea kazi. Ni nini ambacho kitatokea? Bado tupo na wewe, tunatamani kusikia yote leo. Ndio maana tumesema tumeanza mapema ili tuyasikie mengi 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 siku ya leo.
Simulizi Extra.
Tunazidi kufuatilia mkasa wa dada yetu anaitwa Shani. Labda tu nikwambie kwa uhalisia wa mkasa huu, haya ni maisha ya ukweli kabisa ya ndugu yetu anaitwa Shani, na mimi ni yule nahodha wako, swaiba wako, naitwa Kijumbe Brand. Yes, Shani anasema mimi nikarudi ndani, nikatoa ndoo yangu nje, nikatenga maji kweli, nikazungumza maneno ambayo bibi alinielekeza niyaseme, kwamba yani wengine wote, yani William akikutana na mwanamke mwingine yote amuone mbuzi, lakini mimi peke yangu ndo nione mwanamke ambaye nafaa kuolewa na yeye. Yes. Lakini vile vile ahudumie wadogo zangu zaidi, lakini vile vile kila kitu anipe pesa zote, nitawale mimi, yani nizungumze maneno hayo, alafu nichukue hiki niweke kwenye maji yake ya kuoga, alafu nikamtengee bafuni. Baada ya hapo Wile ataenda kuoga. Na kweli nikamwambia, unajua umeshinda leo nyumbani kaka Wile, na mimi sioni kama kuna haja tu mpaka unafikia kula chakula hujatoka hata nje, nimeshakuwekea maji ya kuoga, nyanyuka basi ukaoge kaka Wile. Akasema asante, unaonyesha kujali. Nikamwambia ndio, nisipokujali wewe kakaangu nitamjali nani? Akasema vizuri. Ndio maana nikasema leo nishinde nyumbani, sitaki kabisa nitoke. Kweli kaka Wile alitoka akaenda kuoga yale maji, na baada ya kuoga alirudi ndani, na mimi nikamtengea chakula kile ambacho nilikuwa nimeshakipika, chakula kizuri. Akala, akamaliza, akanishukuru.
Akafurahi. Akaniambia yani ninajisikia vizuri. Nikamwambia na mimi pia najisikia vizuri, kama umeweza kula chakula, umeoga vizuri, nafikiri sasa umechangamka. Kaka Willy akaniambia ndio, najisikia vizuri sana. Nikamwambia basi sawa, ndio utoke toke hata nje basi na wewe kaka Willy, hata uzunguke zunguke, hata uangalie gengeni na vihudumia wateja. Akasema hata hivyo nilikuwa nataka nije, siwezi kukaa mbali na wewe. Nakuja hapo nione mteja anaponunua nazi, unavunjaga vipi nazi. Nikamwambia, nikatabasamu, nikamwambia mimi yaani mimi sijawahi kuvunja vibaya nazi. Yaani wateja wangu wote wananipenda. Mtu akinunua nazi nachukua kichuma hiki navunja vizuri, anaanza kwenda kukuna vizuri. Nikamwambia kaka Willy pia nasikia sikia kwamba kuna biashara zingine sasa hivi watu wamekuwa bunifu, unakuta hizi mboga hizi watu wanachambua kabisa, wanazikatakata. Inatakiwa pia hapa tuwe tunafanya hii huduma pia kaka Willy. Akasema ni wewe tu sasa. Ni wewe tu. Vutia wateja, unajua biashara ya genge tuko wewe mbunifu na wengi watafungua hapa mtaani. Takiwa kidogo kila siku uwe mpya. Ubuni vitu. Tulizungumza story za maendeleo, za mipango kama hizo. Lakini tukiwa pamoja na kaka Willy tunazidi kutazamana, ananitazama tu. Yes. Na hata usiku ulipoingia tulirudi yeye akapumzika na mimi nikapumzika. Alipopambazuka asubuhi basi kaka Willy nikamwambia leo vipi? Utabaki tena? Akaniambia hapana. Leo nitaenda kazini. Nikamwambia lakini vipi? Uko sawa? Kaka Willy akaniambia Shani. Nikamwambia kuna nini tena? Sijisikii vizuri. Nilishtuka. Nikamwambia kwa nini, unajisikiaje kaka Willy? Akaniambia yani najisikia vibaya, kichwa kizito, alafu mwili mzito, najisikia vibaya, najisikia ovyo. Nikamwambia pole sana kaka Willy. Au kacheki, unahisi dalili za homa au unahisi malaria au ni nini shida? Kaka Willy akaniambia hii sio malaria, unajua usiku wangu haukuwa mzuri. Nikamwambia kwa nini? Kaka Willy akasema, yani usiku wangu nilikuwa naota ndoto mbaya sana. Labda nikwambie, mimi katika maisha yangu sikuwahi kuota ndoto mbaya, yani ndoto mbaya mbaya. Nikamwambia ndoto mbaya kama zipi? Kaka Willy akaniambia, yani nimeota ndoto mbaya mbaya. Nikizungumza mbaya mbaya mimi yani usinichoshe, yani ndoto mbaya tu, yani najihisi vibaya vibaya, ni ndoto mbaya mbaya, ndoto mbaya mbaya. Nikamwambia au ulichoka? Kaka Willy akaniambia sasa nichoke, nilienda wapi? Hata sikutoka. Nikamwambia basi utakuwa sawa, nimeshakuwekea maji ya kuoga, hebu kaoge tena. Wakati huo yale maji nimetenga kama kawaida, nimetia dose. Mwendo ni ule ule, mimi tu ndo mwanamke wa kuolewa, wengine wote waonekane mbuzi, yani mwendo ni ule ule. Basi kaka Willy kweli akaenda bafuni, akaenda kuoga, akarudi akavaa nguo zake, akaondoka kazini. Nikamwambia kazi njema, akaniambia asante, nawe pia ushinde salama. Lakini kauli ya kaka Willy asubuhi aliponieleza kwamba amejisikia ameota vibaya, ni mchovu, anajisikia kuumwa umwa, hii mimi ilinishtua kweli kabisa, kwa sababu si maneno ambayo unategemea kuyasikia. Nachotegemea kukisikia mimi hapa ni maneno ya mahaba, maneno mazuri mazuri, hata niambie ningetegemea kusikia na niambie labda ananipenda. Unajua, pamoja na dawa zote, pamoja na jitihada zote, hajaniambia bado ananipenda. Hajaniambia bado, yani sijaipata ile haja yangu ile, hajaniambia ananipenda au wala hata hajaniambia kuna kitu chochote anachokitaka kutoka kwangu. Tunapiga tu story nyingine, ndio ananiambia ananimiss, ndio ananitazama, ndio anakuwa karibu na mimi, lakini bado sijaipata ile ya kuniambia sasa bwana nakupenda, sasa kuna kitu nahitaji kutoka kwako, yani bado sijaisikia. Unajua tu kwa binti anayesikiliza sasa hivi akishaweka mambo yake, huwaga anatamani asikie kitu fulani kwa mtu wake anayempenda yeye. Nafikiri hapa tumeelewana eh? Yes. Kwa hiyo mimi hiyo kitu bado sijaisikia. Alafu nimekuja na kitu kizito kingine amenipiga nacho kichwani hiki cha kuniambia kwamba Anajisikia kuumwaumwa, anaota vitu vya ajabu ajabu. Hivyo vimezidi kunichanganya, kunifanya niweuke. Nikasema jamani, nini tena hiki jamani? Mbona nahisi kuchanganikiwa, sisikii kile kitu changu nachotaka nikisikie. Badala yake nasikia stori zingine za kunitisha. Ni nini? Shani anatuambia tupate. Asante sana. Safari ya maisha huwa ni ndefu sana, lakini kikubwa tunapata darasa kwa wenzetu waliothubutu kutufikia na kutueleza safari ya maisha yao ili sisi tuweze kuimarika na kupata elimu iliyotukuka zaidi kupitia simulizi hizi za Kijumbe Brand ambazo umekuwa ukizisikiliza hapa Radio Kile FM 87.5. Lakini pia tuko na Vodacom na sasa hivi tunayo 4G ya ukweli kutoka Vodacom, inatuwezesha tusikwame kwame tena kimtandao. Karibu tuendelee na safari ya dada yetu anaitwa Shani. Shani anasema katika habari ama katika story ambazo nategemea kuzisikia ni kwamba kaka Willy, labda nieleze kwamba ananipenda au kuna kitu nataka nikisikie. Nikasema hii hali si kwangu mimi tu, hii hali huwapata mabinti wengi, baadhi yao ambao unakuta wanatamani kuwa na mtu fulani, alafu unakuta akipati kile anachokitegemea kwa huyo mtu, especially kwa jitihada unazokuta ameshazitumia, labda kujiweka karibu naye, kumpa labda vizawadi, kuonyesha kumjali, lakini kutopata ile feedback nzuri. Sasa hii inaletaga shida sana. Mimi haraka sana kama kawaida yetu, shoga wetu na rafiki yangu huyu shoga yangu, basi mimi haraka sana nilimpa taarifa aje mapema nyumbani, aje hapa. Shoga yangu akaja. Cha kwanza akaniambia, vipi mambo yanaenda? Nikamwambia ndugu yangu, sijui yanaenda, sijui ndo yanaharibika, sijui ndo yanaendana, mimi sijui. Akaniambia kuna nini tena? Mbona wewe unakosa kujiamini na wakati kila kitu kiko sawa, kitu tumeshakipika. Nini sasa? Haya niambie, kuna nini tena? Nikamwambia rafiki yangu acha tu. Yaani mimi simuelewi hili kabisa, yaani simuelewi. Cha kwanza rafiki yangu akaniambia ile dawa umemwekea? Nikamwambia nimeweka. Nikazungumza, yani wengine wote wawe mbuzi, mimi peke yangu ndo nionekane mwanamke. Lakini bado mwenzangu sijui ananionaje bado. Yaani bado anaonekana kama vile ana shida. Nikamwambia shida yake ni nini? Mtu ambaye ameshinda nyumbani na wewe ana shida gani? Au wewe tu ni wasiwasi wako? Nikamwambia leo asubuhi ameamka akaniambia kwamba anajisikia vibaya, pia ameota ndoto za ajabu. Lakini vile vile mimi nasubiri hata niambie ananipenda, aniambie, kaka tu kimya, yani hasemi chochote. Nikamwambia aseme chochote kama kipi? Nikamwambia wewe rafiki yangu, si natakiwa niambie hata kuna chochote ambacho labda nakihitaji kutoka kwangu. Hasemi. Sasa tunakaa tunaangaliana tu, ananitazama macho yake makubwa tu, anatoa macho kama vile anakufa, afu hata niambie chochote. Rafiki yangu akaniambia nikwambie kitu, nilisahau tu kukwambia. Nilisahau kukwambia wanaume wanatofautiana. Nikamwambia ehe. Rafiki yangu akaniambia wanaume wanatofautiana. Ipo hivi. Sasa hivi umeshaulipua moyo wake. Ina maana yuko tayari kwa lolote kutoka kwako. Lakini vile vile ushamwekea na ile dawa. Ina maana wengine wote hawaone mbuzi, wewe peke yako ndo akuone mwanamke akuoe, si ndio? Nikamwambia ndio. Sasa kilichobakia hapo, sio kila mwanaume ana ujasiri wa kumtamkia neno na kupenda mwanamke. Yaani si mwanaume yeyote anaweza kumwambia mwanamke I love you. Hakuna. Wengine ni waoga. Ipo hiyo. Majina ya mjini wanaitaga domozege, wanaitwaga hivyo. Nikamwambia wapo hao. Kwa hiyo ndio wewe sasa inabidi ujiongeze. Ndio inatakiwa sasa ujiongeze, kwa sababu tayari nafasi ushapewa. Jiongeze, wewe ndio wa kumtamkia maneno, wa kumwambia kila kitu, na hawezi kukushangaa kwa sababu ile dawa tayari inafanya kazi. Atajiona yuko sahihi, hawezi kukushangaa kwa chochote. Ni wewe hapo ujirembe, umwambie kwamba mimi nakupenda, Tumeshakaa muda mrefu, tumeelewana, kama ulikuwa kama kaka yangu wa hiari, hakuna kitu usichokijua kwangu, tumechunguzana, imetosha, mimi nakupenda, nataka uwe mume wangu. Yaani maneno hayo machache tu, utaona mwenyewe. Rafiki yangu alinipa ushauri mwingine tena. Wakati rafiki yangu amemaliza kunipa ushauri huu, nakumbuka siku hii simu yangu iliita. Simu yangu iliita. Baada ya simu yangu kuita, basi mimi nikapokea. Kupokea ni William ananipigia, kaka Willy. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo hapa siku zote, nipo hapa. Akaniambia sawa. Sasa basi saa 11, saa 11 basi funga genge tukutane. Nikamwambia kaka Willy wapi? Kaka Willy akaniambia naomba tukutane, tuna mazungumzo. Akanitajia hii sehemu. Mimi nikaanza sasa na mimi kusema kaka Willy, kwani hatuwezi kuzungumzia huko nyumbani? Rafiki yangu akanifinya, akaninong'oneza, akaniambia wewe chizi eh. Nikamwambia kaka Willy basi sawa. Kwa hiyo akaniambia, kaka Willy akaniambia wewe tu pendeza, uwe smart, tukutane tuzungumze. Nikamwambia sawa. Uwezi amini, nilifurahi. Moyo wangu ulishtuka pap. Nikasema dawa ndo zimeanza kazi. Yaani ndo zimeanza kufanya kazi. Umemsikia kaka Willy alivyoniambia? Rafiki yangu akaniambia usiende kumuita kaka huko. Huko mlikosema mkukutano usiende kushangaa unaenda tena kumuita kaka. Ukifika huko wewe majina yako matatu. Kuna honey, sweet, baby. Upo mama. Kaka ishia hapa hapa. Dawa imeshaanza kutiki, chuma hicho kimeshaanza kufanya kazi. Kazi kwako. Hapa uende uoge, upendeze. Alafu kingine ili uongeze udambu udambu, beba na kale kadawa. Nikamwambia sasa hiyo sehemu alisema tukutane. Kwa nini unafikiri wanaogea ndoo huko sasa? Si mabomba yale ya juu yale, hiyo dawa utaiwekaje na mabomba yale ya juu yale? Rafiki yangu akaniambia wewe acha uchizi. Hiyo udambu udambu wewe beba. Akipoteza muda wote si lazima tu tuweke kwenye ndoo nzima ya kuogea, hata kwenye kindoo chochote humo huwezi kuniambia ndoo isikosekane. Fanya chochote, yani kaongeze udambu udambu, yani hakikisha kabisa yani kila kitu umekikamilisha, yani pambania kombe. Rafiki yangu alinishauri hivi, nikamwambia we, nimefurahi kweli. Rafiki yangu akaniambia basi utakuja kunipa mrejesho, lakini mambo yashajipa hayo. Mimi pia nilifurahi kweli, nikamwambia shoga, sitaki kupoteza muda. Ndipo nikaanza kujiandaa, yani maandalizi nilianza mapema kweli kweli, kujiweka sop sop, yani hakikisha kabisa leo mambo ndo yenyewe leo, kwa sababu nilikuwa natamani kuisikia hii siku, kuifikia hii siku, yani kukaa faraga na William. Ni lini hata tukitoka faraga mimi na William? Kwa hiyo leo alivyozungumza hivi, basi mimi moyo wangu umelipuka, yani nimeanza kujiandaa. Nikasema leo atanitambua mimi ni nani, yani leo yani nimechanganyikiwa, nachukua hiki. Unajua tena siku zote hata kwa binti anayesikiliza, yani ukiwa umejipanga kwenda kuonana na mtu ambaye unatamani sasa kuonana naye miaka mingi, labda ulisema umefanya jitihada za hapa na pale zimegonga mwamba, siku moja hiyo umepeana appointment, basi lazima uchukue wigi hili uangalie, unaona ile halitoshi, unachukua mtandio unaona hautoshi. Yani vivazi vingi nilivimimina pale kitandani, najaribu kuangalia ni nguo gani nzuri, kwa sababu huu ni mtoko huu. Lakini katika yote Shani anatueleza kilichoendelea ni nini ambacho inaonyesha jitihada zake zimeanza kufanikiwa na dawa imeanza kufanya kazi. Ni nini kinaendelea siku ya Jumatatu? Tutakuja kupata mwendelezo zaidi kupitia mkasa mzuri wa kusisimua. Nilikwambia huu ni mkasa mzuri sana sana sana, tuendelee kusikiliza taratibu taratibu. Siku ya Jumatatu tutakuja kupata mwendelezo zaidi. Shukrani kwa Vodacom Tanzania. Lakini pia nikukumbushe, una nafasi ya kumtazama Shani, binti ambaye amefanya watu wengi wamfuatilie kupitia mkasa wake. Tayari nimemweka pale Instagram.